Nani ambaye alikuwa hajapata mtoto zaidi ya miaka 5? Miaka huyo miaka mingapi?
Miaka 10, mtume.
Ulikuwa upati mtoto? Miaka 10.
Nina watoto watatu kwa mume wangu wa kwanza, lakini baada ya kuachika na yule mwanaume kuoana na mwanaume mwingine.
Miaka 10 ukupata mtoto.
Hamna kupata mtoto. Nilikuwa kila nikipata ujauzito watoto wanafariki.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 10.
Baada ulihudhuria kongamano lipi?
Abe?
Ulihudhuria kongamano lipi?
Mwaka jana mwezi wa 6.
Hapa.
Ndio.
Baada ya kongamano
nikapata ujauzito mwezi huo huo.
Na ndio mtoto huyu.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Jamani, wengine mna mimba, wengine watoto.
Pregnant, others you have children.
Wote ni mwaka ule mlikuja. Mlihudhuria wapi?
Pale Mpemba.
Wewe Mbeya.
Mbeya. Mganga kaniambia wewe huwezi kuzaa.
Nani alikwambia?
Mganga.
Mganga wa kienyeji.
Akasema wewe kuzaa huwezi. Nilizaa mwezi wa 3 mtoto kafariki tumboni.
Mganga akasema hutazaa tena.
Akasema hutazaa. Mwezi wa 9 nilipohudhuria nikaandika maombi 12. Nilipoondoka tu nikaenda nyumbani Mbarali nikabeba ujauzito.
Ukabeba mimba. Ndio huyu.
Namshukuru Mungu sana kwa kunitendea.
Umefurahi.
Ndoa yangu ingekuwa kali.
Ndoa
ingekuwa kali mtume.
Ingekuwaje?
Ingekuwa kali ndoa yangu kwa sababu mume wangu
haitaka kuchepuka.
Alitaka kuchepuka.
Sasa hachepuki tena.
Hachepuki. Na namshukuru Mungu.
Baba, mkeo alikuwa hajapata watoto kwa muda gani?
Yaani ndani ya miaka 5 alikuwa hajapata mtoto, ila mimba alikuwa akipata mimba Zinaharibika.
zinaharibika. Sasa mkaja Mpemba.
Mkaja Mpemba.
Baada ya maombi
na mwezi ule wa 6 mwanzoni ikawa mimba imeporomoka.
Mkaja Mpemba.
Madaktari wakasema asibebe mimba mpaka kae miezi 6.
Sasa
akibeba hapa katikati itaporomoka, maana itakuwa tumbo haijakaa vizuri.
Itaporomoka. Sasa akaja Mpemba.
Akaja Mpemba nikachukua mafuta ya upako na maji ya upako.
Ukampaka.
Nikampaka. Na wakati mwingine mimi ndo nilitoa na ushuhuda kwamba nilikuwa zero, mimi nauza kitimoto hapo.
Wewe ndio unauza kitimoto?
Yeah.
Ulikuwa zero.
Nilikuwa zero, nilikuwa nauza 30,000 Kwenye kitimoto.
kwenye kitimoto. 30,000.
30,000.
Sasa baada ya upako,
saizi baada ya upako nauza kilo 30. Na nimejenga na nyumba iko jirani tu. Mimi niko hapa hapa Mpemba.
Uko hapa hapa?
Niko Tunduma.
Ulikuja jenga.
Nilikuwa nimejenga nyumba ya kwanza, lakini kuna nyumba ambayo nilinunua uwanja 2021.
Kwa huwezi kujenga.
Vita vikainuka nikazila na tofali. Lakini baada ya upako Nikawa nauza 30.
unauza 30,000.
Na nikitaka kufanya jambo lolote kuta mambo yanainuka, matatizo mengi.
Huwezi tena.
Lakini baada ya upako nilikuja Mpemba, ulipoenda Mbeya nikafuata Mbeya.
Ulikuja na Mbeya?
Na mimi nimefika hadi Kawe.
Kawe.
Mwezi wa pili mwaka huu nilikuwa Kawe.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sasa baada hapo unauza kilo Ambayo ni shilingi ngapi kilo 30?
30. Ni 270,000.
Badala ya 30,000.
Badala ya 30,000.
Pigia Yesu makofi. Wewe mwenye mimba usiinue. Mwachie tu mtoto tumboni. Wewe uliye mtoto inua juu. Haya. Oh. Hii ni baraka. Inua juu. Sema asante Yesu kwa kunipa mtoto huyu. Ni baraka hizi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu yote yanawezekana.